Tumepewa na sheria iliyoanzishwa Chama cha Mawakili Tanzania ni miongoni mwa misingi mikuu ya upatikanaji wa haki katika nyanja zote nchini kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hali ya kawaida ni vigumu sana kutoa msaada wa sheria bila kushirikisha mawakili, na hivyo chama chetu kimejizatiti kuhakikisha kwamba kinaendelea kutoa msaada wa sheria kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha sheria ya msaada wa sheria ya mwaka 2017, yaani Tanganyika Law Society Act 2017. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama chetu kinayo matawi 21 nchi nzima Tanzania bara na ofisi, na kimekuwa kikitoa msaada wa sheria kwa watu wote bila ubaguzi, na tumekuwa tukitoa msaada wa sheria katika matukio mbalimbali, kwa mfano juma la sheria, juma la mahakama, maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya Nane Nane, siku ya wanawake duniani, wiki ya msaada wa sheria ambayo inaratibiwa na Wizara ya Sheria na Katiba kila mwaka na matukio mengineyo. Na pia chama chetu kinayo kitengo maalum cha msaada wa sheria na pia kinayo kamati za msaada wa sheria katika ofisi zake zote 21 kote nchini Tanzania bara. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitengo na kamati za TLS za msaada wa sheria zinaendesha programu za kusaidia wananchi msaada wa kisheria na wasio na uwezo na wasioweza kumudu gharama za kuendesha kesi zao. Tumekuwa tukifanya hivyo kuhakikisha kwamba wananchi wanyonge na wasio na uwezo kiuchumi hawakosi haki za msingi au ushauri wa kisheria kwa masuala yanayowatatiza. Ili kuhakikisha tunaenda sawa na ukuaji wa uchumi, tumekuwa tukijitahidi kuelimisha jamii kuhusu sheria mbalimbali kupitia katika majarida na redio mbalimbali za kijamii. Kwa mwaka 2024 pekee tumeweza kutoa msaada wa sheria kupitia ofisi zetu kwa wananchi wapatao 625, wanawake wakiwa ni 239 na wanaume 413, ikiwa ni pamoja na kuwapa uwakilishi mahakamani kwa wale ambao hawana uwezo wa kugharamia mawakili. Pia kwa mwaka huo 2024 chama chetu kimeweza kuwafikia wananchi 7,307 kupitia matukio mbalimbali ya wiki ya sheria Sabasaba na nyinginezo kama nilivyoeleza hapo awali. Ndugu mgeni rasmi, kwa mkoa wa Pwani tumechukua mawakili wapatao 105 na pia kuna kamati ya msaada wa sheria miongoni mwa mawakili 105 na mawakili watano ambao tayari wanahudumia wananchi wanaokuwa na uhitaji wa msaada wa sheria bure, na hivyo rai yetu ya wananchi wenye uhitaji kuendelea kupata msaada wa sheria kupitia kamati hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchango wa TLS katika kusaidia wananchi wa makosa ya jinai wasiokuwa na uwezo kwa mwaka 2024 tumeweza kuwa mawakili takribani 380 kutoka matawi yetu 21 kwa ajili ya watuhumiwa mbalimbali wa makosa ya mashtaka mahakamani. Chama kinaiomba Wizara ya Katiba na Sheria kuona umuhimu wa kufanya TLS kuwa ni mfumo na mifumo ya kisasa inayoendana na mahakama ili kurahisisha upatikanaji wa haki kwa Watanzania wote kwa wakati. Ofisi za TLS zinaweza kutumiwa na wananchi ikiwa na mifumo ya TLS na mahakama itasomana, na wananchi wasiokuwa na simu janja, kompyuta na vishikwambi wataweza kupata huduma za sheria kwa njia ya mtandao kupitia matawi yetu yaliyopo nchi nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia umuhimu wa haki kwa wananchi wote, TLS inahakikisha wizara na umma wa Tanzania kuwa tumejizatiti kikamilifu kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu ya sheria kwa kuwasaidia Watanzania kwenye masuala ya sheria kadri iwezekanavyo na kama itakavyohitajika. Vile vile TLS tumejipanga kuendelea kuwasaidia wananchi kwa kuwakilisha mahakamani katika mashauri yanayowakabili, na pia wanachama wetu ambao ni mawakili wa kujitegemea wataendelea kupokea mashauri ya kesi za jinai wanayopangiwa na mahakama ili kuweza kuwakilisha watuhumiwa mbalimbali wa kesi, jambo ambao wamekosa uwakilishi kutokana na kipato chao. Hatua hizi zote zitaenda sambamba na kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu msaada wa sheria na masuala ya haki jinai. Hii ni pamoja na haki za mtuhumiwa, dhamana, ushahidi pamoja na taratibu za uendeshaji wa mashtaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa, siku ya leo ni muhimu sana kwa wananchi wa mkoa wa Pwani na pia kwa chama chetu kwa kushirikishwa katika uzinduzi wa kampeni ya msaada wa sheria wa Mama Samia, ambapo shughuli za kutoa elimu za umma pamoja na shughuli nyinginezo za kuelimisha jamii zitaendelea kwa mkoa wetu wa Pwani ndani ya siku 10 baada ya uzinduzi huu. Hiyo tunaamini kwamba wananchi wanyonge watapata elimu na ufahamu mpana kuhusu masuala ya sheria pamoja na ushauri wa kisheria wenye tija kwa Familia na taifa kwa ujumla. Kwa kutambua hilo, chama chetu kimetoa mawakili wake wa kutosha kuwahudumia wananchi kwa siku zote 10 na katika halmashauri zote zilizopo chini ndani ya mkoa huu wa Pwani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante kwa kusikiliza.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.